Taabu na shida za kaunti ya Turkana zitaisha endapo wakazi watafungua macho na kuwachagua viongozi walio na ndoto kwenye kaunti ya Turkana. Ndiyo baadhi ya kauli ya viongozi katika makanisa.
Ona mbele. Nimekuja sasa hapo, nimeona vijana wanafuatana kwa sababu tu ya shilingi 50. Vijana, mwache kutumika bwana. Mrudi shule, mwache kufuatana kwa shilingi 50 ya wenyewe. Hiyo ni tabia mbaya. Vijana wangu sana sana wanaenda wanakaa hapo uwanja ndege kuombana shilingi 50.
Madereva wanazidi kuonyesha upendo zaidi kwenye kaunti ya Turkana kwa kushikana mikono kwa pamoja, kusaidiana sako kwa bako, haswa wakati ambapo mmoja wao anapopatwa na msiba. Leo wamekuwa katika kijiji cha Napetet ambapo waliweza kwenda katika mazishi ya mmoja wao aliyeitwa Zipora na kisha wakamlaza, kisha madawa ya kufana zaidi. Wakazi hata hivyo wamezidi kuwasifia zaidi kwa kuweza kuonyesha ushikamano na kuwa wa kupigiwa mifano katika jamii. Baada ya maziko, hata hivyo, siasa nazo hazikuachwa nyuma, kwani mama wa wote Alice Ajikon kupitia kwa msaidizi wake Peter Ekeno alisimama jukwaa na kufungua ukurasa wa siasa.
Ajikon. So amekuwa katika hii kamati pia na tumekuwa tukisaidiana hii maneno. So ile kitu ninaomba mkumbuke mama tarehe 9 mwezi wa 8, mkumbuke yeye, mugawe mama na idhaa.
Mwaniaji kiti cha akina mama kupitia tiketi ya chama cha ODM Leah Audan alikuwa na haya ya kuzungumza kwa wakati huo.
Nitahakikisha nitafanya kazi pamoja na hawa wanaume kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wameenda shule. Bwana asifiwe.
Susan Aletia wa chama cha Jubilee alikuwa na haya ya kuzungumza kwa jukwaa.
Sio wewe mtoto wa maskini, wewe ndio unapelekwa shule, wewe ndio utaajiriwa kazi. Ikifika saa kama hii, unakujishwa pombe ukuje upige kelele. Ole wako! Hebu chunga maisha, chunga maisha ndugu yangu, bado unahitajika, bado.
Mwalimu aliyeteuliwa kuwa naibu wa mwaniaji ugavana kupitia tiketi ya chama cha UDA alikuwa na makali.
Tunaangusha UDA kwa hii kaunti.
Silas Rubani, Jamii Radio.